Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 20 mpaka wa 54. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 20 mpaka wa 54. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi. Kanisa liseme amen kubwa. Mko live dunia nzima. Sasa ukishaona unaanza darasa na watu wanapiga piga miayo, inatia uvivu. Neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, nitaanzia mstari wa 20, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: basi Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari, wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Na Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili ikikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule, wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona huyu mtu aliyepanda huko? Hakika mfalme atamtajirisha. Je, hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuona binti yake, naye atamuoa binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Dream. Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Mtu atakayemuua Goliati, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake. Hiyo ni proposal, business plan proposal. Aha. Atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli, kwa maana ya kwamba hawatalipa kodi, tax free. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Basi Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, na ubaya wa moyo wako. Mimi nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini bro? Kumbe mnanifuatilia eh? Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno hilo, si neno kubwa hilo ambalo umeniambia unaujua ubaya wa moyo wangu? Hilo neno si kubwa?
Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, naomba uunderline, na hili ndio neno kuu linalotuongoza katika semina yetu ya ndani. Asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Kwa ajili ya huyu mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi, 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 huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, narudia tena, the power of I am. Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikimpiga, nikimuua. The power of I am. Mtumishi wako alimuua simba, au nilimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa mimi na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa mimi na Mfilisti na mikono au mkono wa Mfilisti huyu. Daudi akamwambia Sauli, enenda na Bwana awe pamoja nawe. Enenda na Bwana awe pamoja nawe.